السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, twaiona Ramadhani namna inavyoyoyoma na inavyotoweka. Jana tulikuwa tumeanza moja, ghafla leo tumefika 20. Hivi ndivyo umri wa mwanadamu unavyokatika. Hivi ndivyo umri wa mwanadamu unavyomalizika. Leo utakuwa ni mtoto, ghafla baada ya muda mchache waona umeingia kwenye utu uzima. Umeingia kwenye utu uzima, baada ya miaka kadhaa waingia kwenye uzee, waingia kwenye ubabu, warudi katika hali ya utoto, na huku una miaka mingi. Ramadhani, ndugu zangu, ni mwezi ambao kwamba una mengi mazuri, na kila mmoja alhamdulillah wal minna yuaenda mbio kuyatafuta kadri ya uweza wake, kadri ya nafasi yake. Ndio wenye kusema wakasema, mara nyingine hata usiulize Ramadhani tuko Ramadhani ya ngapi, wewe angalia tu hudhuri ya watu misikitini, utajua tumefika Ramadhani ya ngapi. Unapoona watu ni wengi sana misikitini, hudhuri yao ni kubwa, watu wamehudhuria, misikiti haitoshi, jua kwamba bado Ramadhani ni changa. Lakini unapokuja kuona msikitini safu imbakia moja na nusu au safu imbakia nusu au wanaoswali ni wachache, tambua ya kwamba ndiyo Ramadhani iko mwisho mwisho ya isha. Hii ndiyo hali halisi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ni kinyume na Mtume alayhi salatu wassalam namna alivyokuwa. Tuambiwe zikifika zile siku 10 za mwisho ambazo tutazianza kuanzia kesho biidhnillahi tabaraka wa taala, tuambiwe Mtume kana yashuddu almizar, hukaza kikoi chake, yuqidhu ahla, yuwaamsha jamaa zake.
Yuko misikitini yafanya ibada. Lakini sisi twachukua kinyume. Mwanzo wa Ramadhani huwa tuna nishati mashaallah, lakini nishati ile yaja kukatika wakati Ramadhani yaelekea kuisha na kumalizika. Mafunzo ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni kuwa kadri Ramadhani inavyokwenda ndiyo kadri Muislamu afaa kuwa na nguvu katika ibada. Kadri Ramadhani inavyoyoyoma ndiyo kadri nguvu yake izidi katika nishati ya ibada, kuonesha kwamba yuwatambua yaliyomo ndani ya Ramadhani hatoyapata isipokuwa kwa kutumia wakati wake vizuri ndani ya Ramadhani. Ndiyo maneno matukufu yatuambia ya kwamba lau ta'lamuna ma fi Ramadhana, lau mungelijua yaliyoko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, latamannaitum an yakuna Ramadhanu sana, mungetamani hii Ramadhani iwe ni mwaka mzima. Lau tungelitambua sisi yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tungelitamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima, kwa yale matukufu ambayo kwamba watayatambua yako ndani. Lakini sisi hatutambui matukufu yaliyomo. Ndiyo pale twakaa twafikiria mwisho wa Ramadhani tutafanya nini, Eid ije tusherehekee, tutoke kwenye hivi vifungo ambavyo kwamba twaviona ndo vizingatia kwamba ni vifungo. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya mwezi hunu kuna baadhi ya mambo ningependa tuzinduane siku ya leo. Tumetofautiana sisi katika kufunga kwetu. Leo kuna watoto wanafunga, kuna watu wazima wanafunga, kuna kina mama wanafunga, kuna mabinti wanafunga, kuna vijana. Katika hali hizi za kufunga, ndugu zangu Waislamu, tumetofautiana sisi, na kila tofauti ambayo kwamba ipo katika kufunga ina hukumu yake. Kuna ambaye kwamba kufunga kwake si lazima, amekhiarishwa, ima atafunga au hatofunga akitaka. Kuna ambaye kwamba funga yake ni lazima, kutiba alaikumus siyam, ikawa ile aya imemhusu kwamba lazima afunge. Kuna ambaye kwamba lazima afunge, lakini wakati uliopo sheria ikamwambia wewe hufai kufunga. Na watu sampuli hiyo na hukumu sampuli hizo. Sasa leo ningependa kuzitaja sampuli za watu na kufunga kwao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, au pia tuweza kusema sampuli za watu katika kufunga mwezi wa Ramadhani na katika kufunga pia saumu zingine. Tuko ndani ya funga ya faradhi, funga ya lazima, manake haina khiari, lazima kufunga. Na tuna saumu ambazo kwamba ni khiari, mtu aweza kufunga na mtu aweza pia asifunge. Zile kina Jumatatu na Alhamisi, zile kina siku nyeupe, zile kina siku 9 za Dhulhijja na nyingi nyinginezo katika funga za kujitolea za sunna, zile ni khiari. Na kuna funga ambazo kwamba za lazima, ndizo hizi ambazo kwamba tuko ndani yake sisi leo siku ya 20. Mtu sampuli ya kwanza ama kigawanyo cha kwanza cha watu katika mwezi wa kufunga na katika funga zingine, kuna mtu wa kwanza aitwa ni almuslimu albaligh alaqil almuqim alqadir assalimu min almawani'i. Muislamu aliyebaligh, mbali na kubaligh ana akili timamu, mbali na akili timamu ni mkazi wa mji, yuko nyumbani, mbali na hilo aweza kufunga, kisha amesalimika na kila chenye kuzuia kufunga. Huyu ni mtu sampuli ya kwanza, almuslim, muislamu, albaligh, aliyebaligh, alaqil, ana akili, almuqim, mkazi wa mji, manake yuko nyumbani kwao, si msafiri, alqadir, yuwaweza kufunga, asalim, amesalimika, min almawani'i, kutokamana kila kinachozuia mtu kufunga. Mtu huyu sampuli ya kwanza, sheria yasema fayaihi saumu, huyu lazima afunge, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kama sura Mungu alivyosema aliyetukuka, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, Mwezi wa Ramadhani ndio ambao kwamba umeteremka ndani yake Qur'ani, hudan linnas, ikiwa ni uongofu kwa watu, wa bayinatin minal huda, na ubainifu kutokana na uongofu, wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Qur'ani ikasema yoyote kati yenu ambaye kwamba ameushuhudia mwezi na akauona, basi na aufunge mwezi huo. Kwa hiyo mtu sampuli ya kwanza, Muislamu ana akili, yuwaweza, mkazi wa mji, hana tatizo lolote, huyu ni lazima kwake kufunga, kwa sababu sheria imesema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yoyote ambaye kwamba ameushuhudia mwezi wa Ramadhani basi na aufunge mwezi huo. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume naye akasema katika hadithi katika hili, idha raaitumul hilala fasumu, munapouona mwezi mwandamo wa Ramadhani fungeni. Kwa hiyo lazima kufunga kwa mtu ambaye kwamba kwake kumekusanyika sifa mfano hunu, sifa kama hizi. Wa ajma'a almuslimuna, na Waislamu wamefanya ijma'i ya kwamba ala wujubi siyami adaan, kwa kupasa kufunga kwa kuitekeleza funga wakati wa funga. Kuna kitu adaan, kuna kitu qadaan. Kuna kitu ada na kutekeleza kitu ndani ya wakati wake. Qadaan ni kukitekeleza kitu nje ya wakati kwa kukilipa. Manake wakati ulipokuweko ufanye lile jambo hukuweza, ukalifanya jambo lile lile lakini nje ya ule wakati wake, tutasema huyu ametekeleza lakini qadaan, amelipa. Hapa tuambiwa mwenye sifa hizi, Muislamu aliyebaligh, ana akili, mkazi wa mji, mwenye kuweza, aliyesalimika, si mgonjwa, hana tatizo lolote, huyu atafunga swaumu adaan, kwa kuitekeleza ndani ya wakati wake. Kisha akasema fa amma alkafir, ama asokuwa Muislamu ambaye kwamba hana sifa ya Uislamu, pamoja na kwamba amebaligh, aweza kuwa na akili, aweza kuwa ni mkazi wa mji, aweza kuwa yuwaweza kufunga na aweza akawa amesalimika na chenye kuzuia kufunga, lakini amekosa sifa ya Uislamu, huyu fa amma alkafir fala yajibu alayhi siyam, haifai kwake yeye kufunga, wala yasihu minhu, wala haiswihi hata akifunga hiyo saumu, liannahu laysa ahlan lilibada, kwa sababu si mwenye ibada hiyo. Wenye ibada hiyo ni ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao kwamba mmeamini, imefaradhiwa kwenu kufunga. Lazima sharti ya kwanza mtu awe na imani ya Uislamu, ndio awe ana akili, amesalimika, yuwaweza, yakifuata yale mengine awe ataweza kutekeleza ibada ya funga. Huyu ndugu zangu ni mtu sampuli ya kwanza ndani ya ibada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani au kufunga saumu nyingine za sunna. Mtu sampuli ya pili katika kufunga ndugu zangu, as-saghiru. Kuna mtu mdogo ambaye kwamba udogo wake huyo hajabaligh, hajafikisha miaka 15. Mwanamke hajaona ada zake za mwezi, mwanamume hajapata zile ndoto za utu uzima, mwanamume hajaona mabadiliko yoyote katika kiwiliwili chake, hajafikia katika miaka ya kuwa ni mtu baligh, mdogo. Huyu tuambiwa fala yajibu alayhi siyam, si lazima, si kwamba hafai, si lazima kufunga. Mtu ambaye kwamba hajabaligh, mtoto mdogo hajafikisha miaka 15, mwanamume labda hajaanza kutokwa na manii, hajaanza kumelewa na nyele sehemu zake za siri, mwanamke hajaona ada zake za mwezi, namna kama hiyo, mtu huyo tuambiwa fala yajibu alayhi saum, si lazima kwake kufunga, ingawa akifunga ni uzuri kwa kupewa mazoezi. Na utakuta baadhi ya familia huwapa watoto wao mazoezi, akafunga mpaka saa 6, kisha akapewa lunch ndogo, kisha akaatwa mpaka wakati wa iftari. Na mara nyingine akavutiwa vutiwa mpaka saa 9, akapewa kitu kidogo kuvunja ile njaa, kisha akamaliziwa mpaka wakati wa iftari. Ile kupewa mazoezi ya kuzoea ile ibada, lakini huwa si lazima kwake kuitekeleza ibada hiyo. Hatta yablugha, mpaka afikie katika miaka ya kubaligh. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume yosema katika hadithi, rufiya alqalamu an thalathatin, kalamu imenyanyuliwa kwa watu watatu, yani haandikiwi jema, haandikiwi ovu. Watu sampuli tatu, hakuna jema laandikwa kwao, hakuna ovu laandikwa kwao. Anin naimi hatta yastayqidha, tuambiwe yule aliyelala mpaka atakapoamka.
Wakati amelala haandikiwi ovu, haandikiwi jema. Ndio watu wakasema hakuna mtu anayetoa hukumu kwa ndoto. Hata mtu akakutukana lakini yuko ndani ya usingizi, huwezi kumhukumu. Akakupiga lakini yuko ndani ya usingizi, huwezi kumhukumu. Wako watu wakilala aweza kurusha mateke, wako watu wakilala aweza rusha ngumi, labda yuaota akakupiga ngumi akakupasua. Lau kesi itafika mbele, waambie ankupiga wakati gani, alikuwa amelala, hakuna hukumu, kwa sababu rufia alqalamu an thalatha, kalamu inyanyuliwa kwa watu sampuli tatu. Mtu wa kwanza anin naimi, yule aliyelala haandikiwi lolote hata yastaiqidha, mpaka azindukane. Akishaamka pale ndiyo kalamu itaanza. Ovu atakalolifanya litaorodheshwa, jema atakalolifanya pia litaorodheshwa wakati ule. Wa anis saghiri hatta yakbura, na tuambiwa na yule mtoto mdogo mpaka atakapokuwa mkubwa, yani mpaka atakapobaligh. Wakati ni mdogo, hata akashika bastola akamuua mtu, haitoandikwa ni kesi kwamba lazima afaa kufungwa au, kwa sababu amefanya kitu katika miaka isiyokuwa na hukumu yoyote. Ametezea bastola, ametezea kitu cha hatari kikaleta hatari, haandikiwi ovu, haandikiwi jema mtu sampuli hiyo. Wa anil majnun, na mwenda wazimu, hatta yafiqa, mpaka ule wazimu utakapomuondoka. Hadithi hii rawahu Ahmad, imepokewa na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kwa hiyo mtu sampuli ya pili katika kufunga ni mtoto mdogo ambaye kwamba hajabaligh. Sheria yasema huyu si lazima kwake kufunga, ingawa akifunga ni uzuri. Na tuambiwe mtoto mdogo anapofanya jema, yale mema yake yenda thawabu zake kwa wazazi wake, na maovu yake hayendi kwake wala hayendi kwa wazazi, kadri Mungu anavyotupenda katika kutenda amali zetu sisi. Huu ni mtu sampuli ya pili. Mtu sampuli ya tatu katika kufunga, ndugu zangu, almajnun, mwenda wazimu. Yule mwenda wazimu ambaye kwamba akili zake haziko sawa, kazungumza kitu hakingii katika mizani, akafanya jambo ambalo kwamba halifai kufanywa kwa mtu sampuli yake, mwenda wazimu kwa sifa za uenda wazimu. Wa huwa faqidul aql, wenye kueleza wasema kwamba mwenda wazimu ni yule aliyekosa akili, manake hatambui, hajui, haelewi. Fala yajibu alayhi siyam, pia mtu huyo si lazima kwake kufunga, wala yasihu minhu, wala haiswihi hata akifunga, sababu ana wazimu, hana akili. Liannahu laysa lahu aqlun yaqilu bihi alibada, kwa sababu mtu huyo hana akili yenye kutambua ibada. Mwenda wazimu kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na wenda wazimu, atupe akili mzuri, atupe siha njema katika maisha yetu. Ni masikitiko makubwa ikiwa familia ina mtu ambaye kwamba hana akili. Awezekana ikawa kukija watu akafungwa ndani asitolewe, awezekana watu wakija wageni ukamwona yeye labda ametafutiwa mahala amewekwa, au mara nyingine akadungwa sindano za kuwa alale, yani akawa hayuko, haipewi ile huduma sawa sawa na wengine. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na uenda wazimu. Ndio tuambiwe siku moja kuna wenda wazimu walifanya meeting kule jela, walikuwa wamefungwa, wenda wazimu wakafanya njama, sema jamani, leo tukiamka usiku tuamkeni twende paka nje tumuue yule mlinzi wa mlango, kisha tuvunde mlango tukimbie twende zetu. Sawa jamaa, sawa. Kwa hiyo mission ya kwanza ni kuamka, wakishatoka usiku waende wakamuue yule mlinzi. Wakishamuua mlinzi wavunde mlango, wakishavunda mlango ndio waende zao. Wakakaa usiku wakaamka, kiamka wakifika kwenye mlinzi, mlinzi hayupo. Sema sasa huyu mlinzi hayupo. Na alikuwa mission yao ni kwanza wamuue yule mlinzi. Wakifika waona mlango uko wazi au kufungwa, sema na mlango pia nao uko wazi, turudini jamaa. Ikabidi warudi ndani, kwa sababu mipango yao walioipanga ni kuwa kwanza wamuue yule mlinzi, kisha wauvunde mlango. Kwa kuwa mlinzi hawakumpata na mlango nao wameuona uko wazi, turudini, maanake ile mipango tulioipangilia haikwenda vile tutakavyo. Zile akili zao za kuwa hazina akili zikawafikisha hapo. Ndio tuambiwa kuna president mmoja aliwahi kwenda Mathare kuliko wenda wazimu. Akifika kaona mwandazimu mmoja amekaa kando, kaona labda huyu pengine akili zake zimerudi. Muuliza vipi? Sema mimi nakushangaa wewe, mimi ninatolewa kwetu huko na askari wanne tu mpaka hapa. Wenda wazimu wangu yani nilipo askari wanne tu anilinde. Wewe rais wewe una maskari 300.
Hebu niambie, kati yangu mimi na wewe mwenye wazimu mkubwa ni nani? Mimi wazimu wangu nilipewa askari wanne tu wanilete mpaka hapa. Wewe una maaskari 300, gari zote hizo za kulinda wewe. Na maana una wazimu kutuliko mimi na kutuliko sote hapa ndani. Basi hao ni wazimu na habari zao za kiwazimu wazimu. Mwenda wazimu hafai kufunga, na hata akifunga pia somo yake haiswihi wala ibada yake haiswihi, sababu hana akili ya kutambua akifanyacho wakati wafanya. Huyu ni mtu sampuli ya tatu. Mtu sampuli ya nne katika ibada ya kufunga, ndugu zangu, alajizu ani siyami ajizan mustamirra, yule aliyeshindwa kufunga lakini kushindwa ambako kwamba kwaendelea. Tuelewane vizuri, yani ameshindwa kufunga lakini ushindwa ambao kwamba ako nao ni kushindwa kwa kuendelea. La yurja zawaluhu, huko kushindwa hakutarajiwi kuondoka mapema. Fala yajibu lahu saumu liannahu la yastati', si lazima kufunga sababu hawezi. Nini? Ana jambo ambalo kwamba lamzuia kufunga, lile jambo laendelea. Aweza mtu akaamka asubuhi amefunga akasikia kichwa cha muuma, lakini akaona kitapoa kisha, huyu siye. Lakini mtu ameamka, ule ugonjwa alionao ama dharura alionayo ni dharura ya kudumu ambayo kwamba itamfanya yeye hata akifunga labda atadhurika. Huyu tuambiwa hafai kufunga kwa sababu ameshindwa kufunga, na jambo lilomfanya ashindwe ni jambo la kuendelea, wala halitarajiwi kuondoka mapema. Kwa wakati ule kile kizuizi kilichoko kitamfanya yeye asifunge, si lazima kwake. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu yusema katika Qur'ani, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi, haitendeshi nguvu ila kwa ukundufu wake. Pale mahali nafsi imeweza kufanya itafanya, na pale mahali ambapo kwamba nafsi haiwezi, wala Mwenyezi Mungu hakukulazimisha lazima utekeleze wakati huna uwezo wa kutekeleza. Lakinahu yajibu alayhi an yut'ima badala siyam, tuambiwa mtu huyu ambaye kwamba hawezi kufunga atalisha badala ya kufunga. Kwa kila siku anayokula atalisha maskini mmoja. Atakula siku tano, atalisha mara tano kwa kila siku maskini mmoja. Na sampuli kama hiyo, an kulli yaumin muslima, kila siku atamlisha muislamu mmoja maskini, kwa sababu yuwala hakuweza kutekeleza ibada hiyo. Mtu sampuli ya tano, ndugu zangu, katika sampuli za watu, alharimu alladhi saqata anhu tamyizuhu, mtu mzima ambaye kwamba ashapiswa kwa lugha ya Kiswahili, mtu mzima ambaye kwamba amepiswa. Kuna mtu mzima ambaye kwamba yuwajua ana miaka 70 lakini yuwatambua, na kuna ni mtu mzima ana miaka 60 lakini kwa umri alionao na kwa hali alionayo hatambui lolote, hajui anayekuja, hajui anayekwenda. Aweza akamuita mwanawe ni mkewe, ama akamuita mwanawe ni mtu jirani. Na wako watu wazima sampuli hii, aweza akaingia mwanawe, lau kama ni mtu mzima wa kiume, akamwona mwanawe wa kike ni mkewe, mbona umenitupa mke wangu, mbona huji? Na ni mtoto wake, lakini kwa kuwa ni utu uzima umemuingia, hatambui tena anayetoka na anayeingia. Akamwona mtu ameingia, labda ni ndugu yake, akamwambia vipi jirani yangu, hujambo? Yani za akili haziko tena. Sakata anhu tamyizuhu, kule kupambanua kwake kushaondoka. Huyu tuambiwa hatofunga pia naye, sababu amerudi katika hali ya utoto na zaidi, hatofunga. Mtu sampuli ya sita, ndugu zangu, almusafiru, mwenye kusafiri. Lakini isikize vizuri hii safari, na ni msafiri gani ambaye kwamba yuaruhusiwa kula asifunge. Tuambiwa almusafir, mwenye kusafiri, idha lam yaqsud bisafarihi, msafiri ambaye kwamba hakukusudia kwa ile safari yake atahayula, kufanya hila, kufanya ujanja. Kuna mtu mwenyewe anatambua kwamba si mwenye kusafiri huwa hafai kufunga. Sasa mimi kwa kuwa Ramadhani yaingia kesho, watansafiri safari ndefu. Atahayul, yani akafanya hila, ujanja, kwamba nataka nijiondoshe kwenye mambo ya kufunga kwa kusafiri. Akifanya hilo, hata akasafiri safari ya wapi, lazima afunge, kwa sababu ameikusudia ile safari kiujanja ili asifunge. Fa in qasada dhalik, endapo atalikusudia hilo, falfitru alayhi haramun, kufungua kula kwake yeye ni haramu, kwa sababu ameikusudia safari ile aitende ili asifunge. Wasiyamu alayhi wajibun, itakuwa kufunga kwake ni lazima sasa. Lakini ni safari ya halali, Ni safari ambayo kwamba hukuipanga kwamba naipanga hili ili niepukane na kufunga, basi kwako wewe umeruhusiwa usifunge kwa sababu uko ndani ya safari. Waman kana maridan au ala safarin, Qur'ani yasema yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mgonjwa au yuko safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, hesabu yake itakwenda mwezi mwingine, siku zingine. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu yuwatakia wepesi kwenu, hawatakii uzito kwenu nyinyi. Hadithi yapokewa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, asema kunna nusafiru ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukisafiri sisi pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Falam yu'ibi as-saimu 'ala al-muftir, yule anayefunga hamtii aibu mwenye kula, wala al-muftiru 'ala as-saim, wala yule mwenye kula pia hamtii aibu mwenye kufunga. Yani mwenye kufunga yuonekana yuko sawa na mwenye kula pia aonekana yuko sawa akiwa safarini. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, hadithi nyingine mpokewa na Abi Sa'id radhiyallahu anhu qal yarawna anna man wajada quwwatan wa sama, alikuwa akiona kwamba yule ambaye kwamba atapata nguvu akiwa safarini na akafunga, fa inna dhalika hasan, kwake yeye ni bora, yuko safarini na amepata nguvu ya kufunga ndani ya safari, kwake ni uzuri. Wayarauna anna man wajada dha'fa, na walikuwa wakiona yule ambaye kwamba atapata unyonge ndani ya safari akashindwa kufunga, fa aftara, akala, fa inna dhalika hasan, kwake pia ni uzuri. Ndio Mtume akasema laisa minal birri as-siyamu fi safar, si katika wema haswa kufunga mtu akiwa safarini. Lakini yategemea sasa, ndugu zangu, leo safari zimekuwa safari za muda mrefu zilizokuwa zikisafiriwa zamani, sahihi kwa muda mchache. Tuambiwa zamani ilikuwa baada ya Ramadhani tu kutoka watu waanza misafara ya kwenda zao haji. Maanake tukimaliza Ramadhani tuingia Shawwal, kisha Dhulqaada, Dhulhajj. Sasa baada ya Ramadhani misafara yaanza, watu waenda zao haji. Lakini leo haji itaanza kesho, atakata mtu tikiti leo ya ndege masaa 5 yuko ndani ya Saudia ashaingia. Na baada ya haji atatukua ndege yake masaa 5 ashafika Kenya, yuende na habari zake. Yani kuna uwezekano ya kuwa mimi nitafunga leo na nikakata tikiti ya ndege saa hii nikaenda zangu Maka na nikafuturia Maka. Na pia yawezekana mtu wa Maka akakata tikiti ya ndege asubuhi akaja akafuturia wapi? Ugatuzi jioni. Kwa kuwa safari zimekuwa zimetengezwa zikawa na urahisi, sheria ya kuruhusu ule ile siku ambayo kwamba wasafiri, kwa sababu laisa minal birri asiyamu fi safar, si katika wema kufunga safarini. Na hadithi ilikuja baada ya Mtume kuona watu wadhikika na wako safarini na wamefunga, Mtume ndo akasema si katika wema mtu kufunga safarini, kuleni. Alaikum bi rukhsatillahi allati rakhasa lakum, zitumieni zile ruhusa za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba amewaruhusu, zile ruhusa Mungu alizowapa zitumieni. Kwa hiyo safari ikiwa ina dhiki, safari na nini, umeruhusiwa. Hata kama safari haina dhiki, lakini safari ya mbali hapa na Ulaya masaa 16 moja kwa moja, toke Kenya mpaka Washington masaa 16. Mtu akaona siku nzima na imezidi hiyo, mtana mzima labda na nusu ya usiku wake, wacha mimi nile, na ruhusa. Lakini akaona ndegeni pia chakula kiko, naweza nikachukua tende yangu, hata mimi nifunge vile vile, sababu sioni kama safari ya dhiki. Pia ruhusa ako nayo. Lakini mtu mwingine ambaye kwamba tuko naye katika kufunga ni almusafir, yule mwenye kusafiri lakini akiwa hakukusudia kufanya ujanja katika safari yake, kwamba nasafiri ili niepukane na kufunga. Huyu ni mtu sampuli ya sita. Mtu sampuli ya saba, almaridhu walahu thalathu halatin, mgonjwa. Na huyu mgonjwa ndugu zangu ana mambo matatu, ana hali tatu. Mgonjwa wa hali ya kwanza, an la yashuqa alayhi sawmu wala yadhurruhu fayajibu alayhi sawm, ni yule ambaye kwamba saumu kwake ni uzito lakini haimdhuru. Apata uzito kufunga lakini hadhuriki akifunga. Sheria yasema huyu lazima afunge kwa sababu saumu haimdhuru. Atapata tu uzito, labda pengine atalala akifika saa 8 atapata labda kisunzi kidogo, lakini hatodhurika mpaka awe atakwenda kutiwa madrip ya maji labda na damu atakosa. Huyu afaa kufunga, ni mgonjwa sampuli ya kwanza. Mgonjwa sampuli ya pili tuambiwe an yashuka alaihi saumu wala yadhuru, ni mtu ambaye kwamba saumu kwake ni uzito pamoja na kwamba haimdhuru. Yule wa kwanza ni mtu ambaye kwamba saumu si uzito kwake, huyu kwake saumu ni uzito, akifunga apata dhiki, lakini haimdhuru pia naye. Tuambiwe fayuftir, pia naye atakula. Mtu sampuli ya tatu, an yadhurrahu saumu, ni yule mtu ambaye kwamba saumu itamdhuru, fayajibu alaihi alfitru, Lazima haswa kwake yeye ale. Wala yajuzu lahu saumu, na si lazima wala haifai kwake kufunga. Mwenyezi Mungu asema wala tulqu biaidikum ila tahluka, na musiziingize nafsi zenu katika maangamivu. Yani una ugonjwa ambao ukifunga ule ugonjwa ima utaongezeka au kupoa kwako kutachelewa, ambao wewe wafaa ule, kwa sababu Mwenyezi Mungu yukutunga pia siha yako na uzima wako, utalipa wakati mwingine ukiweza. Hawa ni wagonjwa. Kwenda haraka upesi, ndugu yangu, ndugu zangu, kutunga wakati. Mtu sampuli ya 8 ni alhuyadhu wanufasa, wale wanawake ambao kwamba katika hedhi zao, katika nifasi. Nifasi ni damu ambayo kwamba hupatikana baada ya mtu kuzaa, na huenda siku 40 au siku 60 au lahadha. Mara nyingine huenda kwa siku 2 3 ikawa damu ile imekauka. Yategemea na siha na uzima wa mwanamke. Si kila mwanamke huenda mpaka siku 40 na si kila mwanamke huenda mpaka siku 60. Wengine wiki moja ashatakata hana damu, ni ule uvivu tu wa wanawake kutekeleza ibada. Lakini huyu mwenye nifasi aambiwa naye pia asifunge, na yule mwenye hedhi tangu hedhi yake kuipata mpaka kumaliza hedhi yake zile siku hatofunga. Na Aisha ipokea hadithi ya kwamba kunna nu'maru biqada'i siyami wala nu'maru biqada'i salah, tulikuwa tukiamrishwa sisi tulipe zile funga wakati wa hedhi, lakini hatuamrishwi kulipa zile swala tulizozikosa wakati wa hedhi. Kwa hiyo mtu sampuli ya 8 ni wale wenye hedhi na wale wenye nifasi, na huu ni udhuru hasa wenda kwa dada zetu na mama zetu na mashangazi zetu. Mtu sampuli ya 9, ndugu zangu, almar'atu ni mwanamke idha kanat murdhi'an au hamilan, ni mwanamke ambaye kwamba yuwasondesha, yuwanyonyesha mtoto au ni mjamzito. Wa khafat ala nafsiha, mwanamke huyu akachelea mwanawe, akachelea nafsi yake, au ala alwalad, au akamchelea mtoto. Yani yeye wakati ana mimba akaona mimba yangu mimi endapo nitafunga mtoto ndani ya tumbo atadhurika, au yuwasondesha akaona mimi endapo nitafunga mwanangu atakosa maziwa, afaa ale. Au yeye akaona mimi kwa mimba yangu nilionayo nikifunga nitakosa uzima, nitadhoofika mimi, afaa ale. Au akaona mimi wakati nikinyonyesha na huku nimefunga mimi nitakosa uzima, afaa pia ale. Kwa hiyo ima ameichelea nafsi yake mwenyewe au amemchelea mtoto, mwanamke mwenye mimba au mwenye kunyonyesha. Hawa ni wanawake ambao kwamba itaangaliwa, ikiwa anao uzima wa kuweza kufunga wakati yanyonyesha atafunga, ikiwa anao uzima wakati ana mimba ataweza kufunga. Lakini akiwa katika hali ya mimba, ima aichelea nafsi yake tadhofu au kupata madhara, au amchelea mtoto tumboni hatakosa siha, aweza akala. Au akiwa yonyonyesha akaichelea nafsi yake au akamchelea mtoto, aweza pia mtu huyo akala katika hali hizo. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hadithi, inna Allaha wadha 'anil musafiri shatra as-salah, Mwenyezi Mungu amemsamehe mwenye kusafiri nusu ya swala. Maanake kila zaka 4 ataswali mbili yule mwenye kusafiri. Wa 'anil musafiri walhamili walmurdhi'i, na yule mwenye kusafiri, mwenye mjamzito, mwenye kusondesha, as-sauma au as-siyam, ameondoshiwa pia funga na kufunga mpaka zile nyudhuru zao zitakapoondoka. Mtu sampuli ya 10 na ndo sampuli ya mwisho ndugu zangu katika sampuli za wenye kufunga, ima ni funga ya faradhi au ni funga ya sunna. Man ihtaja lilfitri, wenye kusema wasema yule ambaye kwamba atahitajia kula, lidafi darurati ghairihi, ili kuondosha madhara ya mwingine. Yani yeye yuwala, sio kwamba yeye hawezi kufunga, sio kwamba yeye labda ni mgonjwa, hapana. Yuwala ili kupata uwezo wa kuondosha madhara ya wengine. Hapa pasikike vizuri, mtu asiseme kwamba wacha nile kwenda kuwatafutia riziki wanangu, hapana. Wacha nile kwenda kutafuta rent za nyumba yangu, hapana. Ni mtu ambaye kwamba yuwala kupata nguvu ya kuweza kuondosha madhara ya wengine. Kwa mfano, ni mfano hatari, wala Mwenyezi Mungu asitujalie. Mtoto ameanguka kisimani, kisima kirefu, labda ndani hakina maji, tukimwangalia mtoto ndani yualia, au ndani maji ni kidogo, hajakufa yule mtoto. Akatafutwa mwenye kumtoa yule mtoto kisimani, akaonekana kuna bwana na ni Muislamu na tuko ndani ya Ramadhani, lakini kwa urefu wa kisima na nguvu watakazokuwa yuwazihitaji kushuka na kupanda na mtoto, lazima ale ili aweze kupata nguvu za kwenda kumshika yule mtoto kisimani na amtoe. Sheria imwambia wacha ale, aende akamtoe yule mtoto. Si yuwala kwamba hawezi kufunga, la, yuwala ili kupata nguvu ya kwenda kuondosha madhara ya yule mtoto.
Na hapo wamepiga mfano mingi sana wanazuoni. Asema ka inqadhi ma'sumin, kama kwenda kumuokoa mtu maasum. Maasum ni mtoto mdogo au mtu asiyejiweza. Min gharaqin, ima yuenda kumuokoa kughariki, amezama kwenye maji, kuna mtu apita hapo, labda mtoto azame hapo, wala Mwenyezi Mungu asitujalie, ni mifano tuipiga tu. Amezama mtoto hapo, na labda pengine pako deep, labda 10 meters deep, na ule mwenye kuokoa asema mimi kushuka kutoka kwenye kina cha maji huko mpaka chini na kupanda juu, na hii njaa nilionayo sitoweza. Sheria imwambia wacha ale, ende akamuokoe yule mtoto. Au hariqin, au kumuokoa mtoto wakati yochomeka, yuko ndani ya sehemu ya moto, na kuingia pale, huyu bwana asema mpaka nipate kula, nipate nguvu ya kwenda kumuokoa. Sheria imemwambia wacha ale ili akamuokoe yule mtoto anayechomeka pale ndani. Au hadhmin, au nyumba za poromoka, kumevunjika vunjika majumba, mtoto yuko hapo amepata dhiki, au ni mtu amepata matatizo, yuko ndani ya miporomoko ya manyumba, na anayeokoa akaona kwamba kuingia pale sitoweza mpaka iwe nina shibe. Sheria imwambia wacha ale, ende akamuokoe yule aliyeangamia pale ndani. Au nahwi dhalik, au mfano hayo, iwe ni hatari ya aina yoyote, mtoto anshikwa na mnyama wa hatari, mnyama yule hajamuua, na mimi kwenda kushinda na yule mnyama mpaka nipate shibe, nipate nguvu. Sheria imekwambia kula, nenda kamuokoe ambaye kwamba yuko ndani ya hatari hiyo. Kwa hiyo man ihtaja lilfitri lidaf'i darurati ghairihi, yule ambaye kwamba atahitajia kula ili kuondosha dharura za mwingine, sheria imemwambia huyu mtu wacha ale ili akaweze kuondosha madhara yanayompata mtu mwingine. Huu ni mtu sampuli ya 10, ndugu zangu Waislamu, na hizi ndizo ambazo kwamba nimeziandaa kuja kuzizungumza mbele zenu, tupate kutanabuhi katika mwezi wa Ramadhani kwamba kuna watu sampuli sampuli. Kwa muona mtu hafungi, udhuru wake upate uelewe, ujue huyu sheria imemruhusu kula, sheria imemruhusu asifunge, lakini zisiwe twazitumia sheria tunavyotaka sisi kwa matakwa ya nafsi zetu. Namalizia nikiwaambia hivi ndugu zangu, wa kullu man lazimahu alqadha, na kila ambaye kwamba imemlazimu yeye kulipa baada ya kuwa amekula, min alaqsami sabiqa, kwa hivi vigawanyo vyote ambavyo tumevieleza huku nyuma, fa innahu yaqdi biadadi alayami allati aftara, atalipa kwa zile idadi za siku ambazo kwamba amekula. Amekula siku 10, atalipa siku 10. Amekula siku 5, atalipa siku 5. Kwa udhuru wowote utakaokuwa, basi zile siku ambazo kwamba atakula atazilipa kwa idadi zile zile, hataongeza wala hatopunguza. Niongeze tu kitu katika wanawake wenye kupata hedhi. Mwanamke aweza kuingia asubuhi akala daku lake, akiamka asubuhi akawa ni mzima, akenda mpaka swala la asuri akapata ada yake, ile siku nzima imeenda na maji. Siku atakulipa atailipa siku nzima hiyo, hatasema bado masaa mawili tu hiyo saumu ndio ishapita. Hapana, kwa kuwa ilifika saa 10 ndio akapata ada yake, hiyo siku mzima atailipa, akiongeza na zile siku ambazo kwamba zitakuja katika kuipata hedhi yake. Kwa hiyo kila ambaye kwamba itamlazimu kulipa atalipa zile siku ambazo kwamba amekula. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema fa'iddatun min ayamin ukhar, hesabu yake ni kwa siku nyingine zinazokuja mbeleni. Wal aula, lakini wanazuoni wasema bora zaidi katika kulipa almubadaratu bilqadha, ni kuenda haraka katika kulipa, yani harakisha mwanadamu kulipa wakati umekula. Min hini zawali aludhri, pale udhuru umeshakuondokea, basi pale pale harakisha uweze kulipa zile siku ambazo kwamba umekula. Liannahu asbaqu ila alkhairi, ndiyo kitu ambacho kwamba cha kimbilia na chatangulia sana katika khairi. Wa asra'u fi ibra'i dhimma, na ndiyo cha haraka kujitoa katika dhima. Watu hukaa wakala katika Ramadhani, zikaingia Shawwali, zikaingia Dhulqa'da, Dhulhijja ikaingia, Muharram ukaja, Safar ikaingia, Jumadi zikaja, na Rabii zikaja, Rajab, Shaabani. Imfika Shaaban ndo auliza, na siku 3 mimi sijafunga na kesho kutwa Ramadhani. Miezi yote umekula ile, leo ndo wakumbuka. Kwa hiyo haraka haraka pale pale baada ya Ramadhani zile 6 lipa kabisa pale pale, ule miezi yote iliyobakia ili Ramadhani inayokuja ikupate madeni umeyamaliza. Sheria imeturuhusu tule ikiwa tuna hizi nyudhuru ambazo kama tumezitaja, na sheria imeturuhusu na imetulazimisha tufunge ikiwa hatuna udhuru wa aina yoyote. Na yule ambaye kwamba ana udhuru, siku Ramadhani imeisha, afanye haraka kulipa, kwa sababu aweza pia mtu akafa mwezi wa Dhulhijja huko, utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulikuwa na masiku ya kulipa wewe, saumu hukuilipa hini.
Ramadhani imekwisha, Shawwali ikaingia, Dhulqaada ikaingia, umekufa Dhulhijja tena mwisho mwisho, kuna miezi miwili au mitatu imepita hukulipa, ni dhima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo madada zetu na dada na mama zetu na mashangazi zetu na ndugu zangu, kila mwenye udhuru ambao kwamba amruhusu ale, aitumie ruhusa, lakini wakati ni udhuru zimemuondoka afanye haraka kulipa kama aliofanya haraka ya kula. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha